Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu ya Bongo One Media, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kabisa kuweza kujipatia taarifa zote ambazo zinatikisa katika mitandao ya kijamii. Lakini pia niseme kwamba wewe tuambie wewe ni shabiki wa timu gani ya hapa Tanzania. Kama ni shabiki wa YANGA tuambie wewe ni shabiki wa YANGA, lakini pia unaifuatilia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi. Kama wewe ni shabiki wa timu ya Simba, Azam na nyinginezo, basi tuambie wewe ni shabiki wa timu hizo ukiwa unatokea wapi na unatufuatilia ukiwa maeneo gani, na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Ndio jambo kubwa ambalo anaweza kukwambia kwa siku ya leo. Lakini pia niseme kwamba jambo kubwa ambalo tunalizungumzia leo ni usajili na utambulisho ambao unaendelea ndani ya klabu ya YANGA. YANGA Sports Club ndo miongoni mwa timu pekee Afrika Mashariki na Kati ambao wanatisha katika graphics zao, wakiwa wanatambulisha wachezaji wanatisha zaidi. Sasa leo tegemea kuona bomu kubwa zaidi likilipuka hapa YANGA Sports Club, wakimtambulisha mchana nyavu mwingine ambaye ni bora zaidi ambao tumewahi kumshuhudia katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Naye ni mtoto wa Prince, naweza kusema ni mtoto wa Prince, anaitwa Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa Prince Mpumelelo Dube. Basi leo anatambulishwa rasmi ndani ya klabu ya YANGA. Kaa tayari, kaa mkao wa kula. Usisahau klabu ya YANGA Sports Club wamemnyakua PRINCE DUBE akitokea katika klabu ya Azam. Ni kama YANGA wanalipiza kisasi kwa yale ambayo yalifanyika katika msimu uliopita. Klabu ya Azam FC walimshawishi mchezaji wa klabu ya YANGA ambaye ni Faisal Salum kuomba kuvunja mkataba. Swala hilo liliweza kuzua sura mpya na picha kubwa kabisa, na mambo yote hakuna aliyetarajia. Wengine walidai kwamba Faisal Salum anaenda ndani ya klabu ya Simba Sports Club, lakini mambo yakaja kwenda ndivyo sivyo, akaja kujiunga na klabu ya Azam. So ikaonekana kwamba klabu ya Azam ndio walikuwa wanamshawishi mchezaji huyu ili aweze kusaini mkataba ndani ya klabu hiyo, na mkataba wa Faisal Salum angekuwa yuko YANGA basi ungetamatika msimu huu, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo msimu uliopita na mwaka uliopita. Basi klabu ya Azam wakawa wamefanikisha swala hilo la kumsajili na akiwa ameachana na YANGA, na Faisal Salum akawa amefikisha idadi kubwa ya mabao, akawa amefikisha mabao 18, mabao 19, idadi ambayo ni kubwa zaidi, hakuwahi kuifikisha tangia ameanza kucheza soka la ligi kuu, tangia ameanza kuchezea timu za ligi kuu. Lakini sasa YANGA nao wakasema haitoshi, nasi tunaenda kulipiza kisasi, na kisasi chenyewe ni kumsajili PRINCE DUBE. Naweza nikasema ni jambo kubwa ambalo klabu ya Azam nao wamelifanikisha kwa asilimia kubwa, kuchukua nyota ambaye alikuwa ni wa kutumainiwa. Mmoja wa wachezaji ambao walikuwa ni wa kutumainiwa ndani ya klabu ya Azam basi ni PRINCE DUBE. Huu ni mwaka wa 6 akiwa katika ardhi ya Tanzania. PRINCE DUBE amefanya makubwa zaidi, lakini katika yale ambayo ameyafanya, tukiachana na zile injury alizokuwa anazipata, lakini zile takwimu zake zilikuwa ni bora sana. Sasa Azam wakaona basi haina shaka kama mchezaji mwenyewe ameridhia kuvunja mkataba na ameyatekeleza yale masharti yaliyo katika matakwa ya mkataba, basi haina haja ya kuendelea kuwa naye. Basi nao wakawa wameridhia kuachia clause letter au release letter. Sasa hapo ikawa inamruhusu mchezaji huyu kwenda timu yote anayoitaka, na timu aliyokuwa anaitaka mchezaji huyu ni klabu ya Young Africa. Na so leo ni siku ambayo ni rasmi PRINCE DUBE Kutambulishwa. Asipotambulishwa leo, basi muda wote kuanzia sasa kaa mkao wa kula kutegemea PRINCE DUBE Kutambulishwa ndani ya klabu ya YANGA. Niseme kwamba YANGA wanao wachezaji wengi na kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaachana nao. Je, YANGA katika kipindi hiki cha dirisha dogo, cha dirisha kubwa la usajili kumsajili PRINCE DUBE kwa ajili ya michuano ya kimataifa, usajili huu unaupa big yes au big no? Share katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.